Mheshimiwa Rais wa Bunge, anayezungumza, anaye drive the motion si mwingine ni SSP James Maingi Kimondiu aka Hadui wa Ukabila na Ufisadi, hashtag Dr. Stephen Kalonzo mwana wa Musyoka, the sixth president to be, hashtag again, no retreat, no surrender.
Bwana Spika, juzi katika mkutano umesema wewe kama spika wa bunge hili huwezi chukua sides. Juzi katika mkutano wa executive.
Asante. Kwenye ugavana, kwenye rais, no.
So unashangaa leo wewe umeshajipanga na Kalonzo.
Asante. Kwenye urais,
Je, wale ambao unawahudumia na wako upande wa Kalonzo watakuamini vipi wewe kama spika?
kwenye urais, asante. Kwenye urais haruhusika kwa sababu yule anaangaziwa Kenya mzima. Kwenye ugavana mpaka huko chini ndio sija take side. So nafikiri akili yangu iko timamu, iko imara. Mheshimiwa Spika, motion za leo nzuri tu. Imeanza bao la kwanza na bao la pili Harambee Stars. Bao la pili ni hujuma kama tutapewa. Mimi nilicheza boli, Mheshimiwa Spika. Nilikuwa goalkeeper, nikachezea klabu moja kule nyumbani ilikuwa inaitwa Coast Union. Nikapigwa transfer, nikaenda kuchezea klabu inaitwa Real Junior. I was the best keeper from that location where I came from. Mheshimiwa Spika, when I was in high school, wakati wa kina Oliech alichukuliwa pale Malindi, tulikuwa National School 202. So I know about football. Bao la pili ilikuwa ni bao imara na ilikuwa ni bao correct. And I wonder kwa nini hawakwenda kwa VR? Why? Kwa nini hawakwenda kuangalia? Mheshimiwa Spika, na rais wa kandanda Kenya waende hii kesi sukuma kwa CAF, mpira urudi, turudie game, turudie huo mpira.
Bwana Spika, ujuzi wangu siku mingi naambia hiyo ishapitwa na wakati, tuende kwa mada nyingine.
Mheshimiwa Spika,
Semifinali ni kesho naambiwa. Injinia lini? Ni kesho, ishapitwa na wakati, tuende kwa mada nyingine.
sawa, lakini kama kuna uwezekano tuende kwa hiyo kesi tulishaapiliwa na matumaini kwamba tunarudi kwa uwanja tena na Madagascar tuwakanyage kanyage.
M-Kopa.
M-Kopa, nataka ni kwa mara ya kwanza nimshukuru Babu Owino, kijana na nguvu kazi. Babu Owino hata jana alizungumza maneno ambayo yalikuwa ni mazito, maneno makali, maneno ya kunyorosha mambo. Na nisema ya kwamba Babu Owino nguvu kazi mpya, ikitarajia kwamba he might be the next governor pale Nairobi kulingana na ueledi wake na alivyopanga ile mistari, akisema ya kwamba mimi niko tayari kufanya kazi na rais wa Jamhuri ya Kenya 2077 Daktari Stephen Kalonzo Musyoka. Nilijua Babu Owino ana akili. Mheshimiwa Spika, huwezi ukawa na Kalonzo Musyoka ukakosa fikra. Aliposema hivyo tu, akili ya Babu Owino imeanza kufanya kazi vizuri, Mheshimiwa Spika, na ndio maana ameamua kupeleka mswada pale bungeni atetee Wakenya zaidi ya milioni 20 wanaodhulumiwa kwa sababu ya unyanyapaa. Mheshimiwa Spika, hakuna kitu kibaya nimegundua kama kukosa hela. Kukosa hela si mapenzi ya mtu, ni Mungu tu kajalia. Mheshimiwa Spika, simu shilingi 12,000, M-Kopa na kuadaa unatoa shilingi 3,000 deposit. Interest ile simu ukijumulisha ni 30,000, ongeza 3,000 inakuja 33,000, inakuwa ni double na kitu kingine juu. Mheshimiwa Spika, that is impunity and I think my MPs, huo mswada Babu Owino akiuleta hizi M-Kopas na zile taasisi zingine za mkopo za mitaani kule kwa app za simu ziwe control, Mheshimiwa Spika. So kwa hilo swala na muunga Babu Owino mkono sana, huo mswada upeleke mbele kabisa. Mada ya pili ni kuhusiana na iwapo Raila Amolo Odinga atamsaidia Ruto kwenye siasa ya 2027.
Bwana SSP, kama spika wetu leo alikuwa kwamba hiyo mada ya pili uipige kwa Kiingereza kwa hasira.
Yeah. Mheshimiwa Spika, I can drive this motion thorough or rather in English, but due to public demand, I want to drive this motion ili ieleweke kwa kimakini, Mheshimiwa Spika. Sitaki nikosee watu wengine hapo, Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, katika Bunge la Taifa inazungumza Kiingereza na tunazungumza Kiswahili, Mheshimiwa Spika. Na kwa sababu mimi napenda sana mzalendo, kuwa katika Kiingereza ni utumwa. Na hapo ndipo tunapoteza dira. Jivunie wewe kwamba Kenya, jivunie Kiswahili. Kwa hivyo mimi najivunia kwamba nazungumza Kiswahili. Mheshimiwa Spika, kana bunge sasa na hilo document yangu. Asante.
Asante sana mchungaji. Mheshimiwa Spika, nataka niseme Raila Amolo Odinga, motion ni kwamba iwapo atamsaidia Ruto kunyakua urais 2027. Mheshimiwa Spika, ni kwamba Raila Amolo Odinga hataweza kumsaidia Ruto kisiasa. Wakenya wa jana na Wakenya wa leo, Mheshimiwa Spika, ni tofauti. Wakenya wameamka. Raila alipoenda tu kwa Ruto, umaarufu wake ulienda chini mpaka leo unaenda ukididimia, Mheshimiwa Spika. Na ni msiba mkubwa, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Lakini huu msiba sasa inakuwa ni faida kwa Daktari Stephen Kalonzo mwana wa Musyoka. Mheshimiwa Spika, ukisikia kwamba mwanaume ameota usiku kama anazaa mwanaume huyo, basi tarajia kinyesi kwa kitanda. Maneno mazito haya, Mheshimiwa Spika. Namaanisha nini? Namaanisha kwamba story ya Raila Amolo Odinga na Ruto dead completely, hiyo haipo. Hapo kinachoendelea, Mheshimiwa Spika, nikimaliza hii mada ni kwamba safari ya wana wa Israeli kutoka Misri, tuko katikati ya River Jordan, tunavuka.
Lakini Kalonzo haonekani.
Mheshimiwa Spika, swala la kuonekana weka kando. Raila Amolo Odinga alionekana kutoka 1997. Je, amekuwa rais? Hapana. 92 na hajakuwa president, Mheshimiwa Spika. Uswala la urais hautaki kuwa radical, haitaki nini, ni uvumilivu kama vile njiwa, na Mungu anaweza kutumia ukuwa katika ile hali. Mheshimiwa Spika, kama kuna mtu alikuwa msumbufu katika ile bunge ni wewe, lakini mbona umejikomboa siku hizi?
Order, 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 bwana.
Si umechange, Mheshimiwa Spika? So Mheshimiwa Spika, asante.
Bwana Spika, order.
So Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Spika, namaanisha kwamba Kalonzo huyu ambaye nyinyi baadhi yenu mnamdharau, Mungu sasa ataka amtumie yeye ili awe chanzo cha Mwenyezi Mungu kudhihirisha utukufu na ufalme wake kupitia Kalonzo Musyoka.
Order.
Mheshimiwa Spika, jana nimemsikia Maraga kwa KTN. Amesema Maraga vizuri, kama kuna nchi tajiri ni Kenya, lakini usimamizi wa wale maraisi na wale wengine ndio mbaya, na akarai yeye apewe kura, lakini akasema yuko tayari kufanya kazi na kina Kalonzo Musyoka. Jana Mbaluya msomi, seneta wa pale Nairobi pale, Mbaluya ambaye anafanya gym, Sifuna bwana, si mchezo, amesema Kenya inataka ukombozi, na wakasema hii ni nguvu kazi mpya. Mheshimiwa Spika, namaliza, hii ni nguvu kazi mpya.
Thank you.
Babu Owino, Sifuna, Matiang'i, Natembeya na team manager ni Riggy G. Wote hao wanaenda kwa Kalonzo Musyoka, angalau Kenya tuinusuru. Na wewe kama rais wa hili bunge, Mheshimiwa Spika, itakuwa ni rahisi sana, itakuwa ni nafuu sana.
Tembea.
Wewe kama rais wa hili bunge, waelekeza hao wajomba zako hapa, hao ndugu zako wote waingie kwa Kalonzo Musyoka.
Tembea.
Hiyo ndio itakuwa furaha yetu. Asanteni sana.